Nataka niwaambie nyie, mngekuwa na uwezo wa kukusanya zaidi ya bilioni 6, lakini mmeruhusu mianya hamuifuatilii ya utowekaji wa fedha za halmashauri. Si kama wenyewe mnajua. Taarifa nilizo nazo hapa, idara ya mapato inapoteza sana fedha. Kuna fedha inaitwa fedha mbichi. Hii fedha imewekewa masharti, ikikusanywa isifanyiwe matumizi, iende benki. Kama mnahitaji mtaitoa benki, ili baraza la madiwani lijue fedha iliyoko benki ni kiasi gani, sio iliyoko kwenye box. Na hakuna yeyote anaruhusiwa kutumia fedha ile kabla haijaenda benki. Kama unaitaka harakisha, peleka benki ingie, alafu kaichukue, fanya matumizi, ili tuje tukuulize tarehe fulani ulichukua shilingi 20,000 umezifanyia nini, kuliko zinatoka huko alafu zinaingia moja kwa moja. Lakini hili nashukuru sana Mheshimiwa Mkuu wa Mkoa kwa hatua ulizochukua kwa kuwaadhibu watumishi watatu, afisa mapato Rwegashora sijui Mastidile, James Matebere afisa misitu na Alois Mchende afisa wanyamapori, na kwamba shauri hili umelichukua na unalifanyia kazi. Nataka tuone adhabu kali inachukuliwa kwa hawa ambao wanachukua mapato juu juu kabla ya kupeleka benki. Kuna huyu mtumishi alikuwa hapa amehama, mmeruhusu amehama akiwa na deni letu. Na kushukuru sana mkuu wa mkoa kumrudisha Emmanuel Ngoda aje kujibu mahakamani fedha milioni 37 ambazo alizichukua. Tungeweza kujenga zahanati ambazo alizitumia yeye kwa manufaa yake. Lakini pia hapa Bunazi kuna gulio liko pale, tunaibiwa sana, tunaibiwa mno. Wewe niambie, siku ya mnada pale tunapata mapato halmashauri shilingi 30,000. Ndio. Hata kijana yule amesikitika, anazijua hilo Bunazi mnada ule kila siku ya soko unapata shilingi 30,000. Waheshimiwa madiwani, mnapewa hizi taarifa kweli hizi? Shilingi 30,000 ndio mapato ya siku. Nataka niwaambie, tulifanya sensa ya kukusanya fedha, tuliwahi kukusanya shilingi 30 tarehe 10 mwezi wa 10, alafu siku ya pili tukakusanya shilingi zikapanda kidogo mpaka 100,000, zikienda sasa zikashuka tukapata 30,000 tena. Huu ni wizi wa mchana kweupe, hauvumiliki. Na kwa kweli watumishi wenzangu wa halmashauri, rais wetu ameshasema tusivumilie wezi walio kwenye halmashauri, kwa sababu fedha nyingi inaletwa huko isiyekuwa inapotea, lakini na mapato yanayokusanywa yasipotee. Nikupongeze sana mkuu wa wilaya pamoja na kamati yako ya ulinzi na usalama, ulipoanza kutembelea maeneo yote yanayokusanya kodi hapa, lakini pia na Mtukura pale kituo cha boda, na ukafanya majaribio wewe mwenyewe na kamati yako kukaa pale kukusanya kutoka pato la shilingi 30,000 ukakusanya mpaka milioni 250,000 kwa siku. Na kwa hiyo kwa Bunazi kiwango cha chini kukusanya ni milioni, sio chini ya milioni 2, lakini tulikuwa tunapata 30 30 30 30 30 30. Mkuu wa mkoa, hatua ulizochukua ni sahihi. Hawa watu wachukuliwa hatua kali kabisa, washatuibia sana, tumechoka, na tukiwaacha hawa watatufikisha huko, tumechoka. Mkuu wa wilaya, mkuu wa mkoa, na washukuru vile vile tena kwa hatua mlizochukua pale Mtukula.
Pale kuna wizi unaoendelea na mmeugundua na mmeenda kuchukulia hatua. Mmegundua kama kuna malori hayatozi kodi, yanapitishwa tu kinyemela, hayo yanatoka zake, na mtu anafuatilia, wanakuja kugawana huku mbele mbele huku. Wengine wanakwenda hapo wanafanya makadirio, anali kwenye maboksi labda 100, anatoza maboksi 4, mengine yote bure, alafu serikali tunapata hela kidogo na yeye anapata hela za kwake. Mlifanya uchunguzi wa kutosha na mmebaini, na mlipobaini na kwenda, mkuu wa kituo akawa anawazuia, hataki nyie mwende kufanya uchunguzi na kufuatilia mwenendo. Mkuu wa kituo cha Mutukula anamzuia mkuu wa wilaya na kamati ya ulinzi na usalama. Mamlaka hiyo anaitoa wapi? Nini mamlaka ya mkuu wa wilaya? Anazuia mtu wa kituo cha utozaji kodi, wakati anajua mkuu wa wilaya ni mwenyekiti wa kamati ya kodi ya wilaya, alafu unamzuia asione madudu unayofanya. Sasa kwa sababu huyu haheshimu mamlaka, lakini pia ameshiriki katika kudharau na kupitisha mianya ya kupoteza mapato, huyu tunamrudisha makao makuu, tunamuondoa hapo kituoni, aende arudi huko, ile kama Tanzania huko, mamlaka ya nidhamu itamchukulia huko na tutaandika taarifa pale, ataendelea kutupotezea mapato, na kwa dharau yake hafai kuwa mtumishi wa umma pale, mamlaka ya nidhamu itamchukulia hatua. Mabula Gerard naye tumemwondoa pale kwa sababu huyu ndio alishiriki gari moja kutoza fedha maboksi matatu kati ya maboksi 120. Huyo ndio utamaduni wao, na kuruhusu kupitisha malori bila ya kutozwa ushuru. Halafu walipokuwa naulizwa na kamati ya ulinzi na usalama wanakuwa wakali na kudharau na lugha kwamba nyie hamhusiki. Kamati ya ulinzi na usalama haihusiki kwenda kuuliza mapato hapo. Nani aliwaambia hiyo? Kwenda Mabula Gerard naye pia tunamweka pembeni. Lakini pia kuna watu maarufu pale wa kusuka mipango, wenyewe ni kutoka nje, wanakuwa kule wanasuka mipango, wanakuja huku wanasuka mipango, vitu vinapitishwa, magari mengine yanapaki hapa Bunazi, yanasuka mpango, ndio yanapita kwa usimamizi na usindikizwa na kupita hapa. Hawa tumeshawabaini kwa muda mrefu na kamati za ulinzi na usalama zimewabaini na kuwagundua. Huyu ni Jaji Mwakitalu pamoja na Emmanuel Malima. Hawa nao tumewaondoa kituoni, nao pia wakae pembeni ili kazi iendelee pale. Na hawa ndio waliohusika kumfuata mjumbe mmoja kamati ya ulinzi wa usalama kumshawishi kwamba una mzigo huko huku, sasa bana unasemaje, ule mzigo muhimu sana utakao upite leo leo, basi na wewe na nini. Huyu akawaambia sasa nawapiga picha. Na hawa pia nao Gerard Mwakitalu na Emmanuel Malima nao hawa nao tunaweka pembeni, mamlaka zao za nidhamu zitafanya shughuli. Mheshimiwa diwani wa Mtukula huko hapa, diwani wa Mtukula, diwani wa Mtukula, diwani wa Mtukula. Mheshimiwa diwani, tunajua unawapenda sana hawa, lakini hawana maslahi kwetu. Hawa unawapenda sana hawa, hawana maslahi kwetu. Mapato yale ni halmashauri yetu. Sisi kama serikali lazima tumwambie kila mmoja, na mimi ni mjumbe wa kamati kuu ya Chama cha Mapinduzi, wewe ni diwani wa Chama cha Mapinduzi, si ndio? Wa Chama cha Mapinduzi, ndio. Muhimu sana pale tunataka kodi, hakuna kulinda mtu. Sawa Mheshimiwa diwani? Mwenyekiti wa Chama cha Mapinduzi, pate nafasi ya kukutana na Mheshimiwa diwani, aambiwe haya. Hatuna mzaha sisi. Rais ametaka mapato, lazima tusimamie, na ametutaka tusimamie, lazima tusimamiane. Madiwani wote wamekaa pale, wewe uko huko kuna nini tena? Na wewe huko utakao ukae pale. Wewe ni mtumishi wa umma, kiongozi. Pale ndio mahali pa madiwani. Alafu yamekaa nyuma ya mabanda huko, unataka kusikiliza haya. Nimesema mengi kuhusu mapato na madiwani lazima mshiriki, na tunataka pia ushiriki kuhakikisha kwamba Mtukula inapanda kwa kasi kwa kupata mapato ya ndani na yabaki pale mapato ya ndani ili tufanye kazi vizuri. Hatulei watu hapa sisi.
Kwa hawa watumishi wanne wa kile kituo tunawarudisha kwenye mamlaka yao ya nidhamu ili wachukuliwe hatua huko huko, lakini kituo kile hawezi kukaa kwa sababu wanadharau kamati ya ulinzi wa usalama, wanadharau kamati ya ulinzi wa usalama ya mkoa, wanadharau na viongozi ambao wanataka kupata taarifa. Hawa kazi yao ni kutengeneza utaratibu. Mamlaka ya TRA ituletee watumishi wengine ili sisi tufanye kazi ya kusimamia boda yetu. Serikali inahitaji mapato, tukajenge miradi ya maji, tukajenge vituo vya afya, tukajenge miradi ya barabara,